Bike kule nilikwambia tuchukue bike hapa.
Ikiwa imesalia siku 45 Wakenya kuelekea uchaguzi mkuu, wito wa amani umepewa kipaumbele na mashirika ya kijamii. Afisa wa mradi Bi Zainab Hassan kutoka shirika la Search for Common Ground wameandaa mafunzo maalum kuhusu kudumisha amani na mbinu mbalimbali kusuluhisha migogoro katika jamii wakati huu wa uchaguzi. Afisa huyo amesema mradi huo umefadhiliwa na European Union na utaendelea kwa miezi 18 katika ukanda wa Pwani na kaunti ya Garissa.
Tumekuwa na shughuli kwa wiki ya pili sasa tukifanya mediation trainings across Kwale County na Mombasa County, na pia tutakuwa tunaenda kwenye zile kaunti zingine, hususan mradi wetu unaitwa Uchaguzi Bila Balaa ambao umefadhiliwa na European Union, tutekeleze for the next 18 months katika mkoa wa Pwani, including Garissa ambayo iko North Eastern. Lengo kuu la mradi huu ni to be able to identify zile election related conflicts ambazo zinaweza kuwa rise wakati huu ambao watu wanafanya kampeni za siasa na hata wakati ule ambao itakuwa pengine kura zimeanza na pia kura zimeisha.
Aidha, Bi Zainab ametaka Wakenya kutogawanywa na siasa hususan wakati huu wa kampeni za uchaguzi, bali waendelee kuishi pamoja kwa upendo na amani.
Tisha jamii ya kuwa there's life before elections and there's life also after elections, ya kuwa majirani zetu ambao tumekaa nao miaka 10, tusigombane nao kwa sababu ya siku moja ya kura ama kwa sababu ya yale matokeo ya kura. So katika hizi mediation trainings tumeweza kutrain participants ambao they come from different sectors. Tuko na wale criminal justice actors, specifically members of the Court Users Committee ambao ni ofisi za probation, the judiciary. Tuko na ofisi ya county commissioner ambao amewakilishwa na ma assistant county commissioner wa eneo hili la Mombasa. Tuko na civil society organizations, tuko na CBOs, tuko na kina mama, tuko na Sauti ya Wanawake, tuko na SUPKEM, tuko na CAPK na vijana vile vile na kadhalika. Kwa nini tumechagua hawa stakeholders? Ni kwa sababu wako na mchango muhimu katika jamii na wengine wanasikizwa katika jamii. Wakisema kwa tusifanye fujo, fujo halitafanyika. Na wengine vile vile pia wako na mvuto ambao ni negative, wakisema kuwa kiumane kitaumana. So mradi sorry, the mediation training hususan inawapatia hizo skills na capacities so that they're able to solve locally led conflicts within their communities kule Garissa. Kwa hivyo tuna imani kuwa pengine kama kuna washikadau wengine ambao labda wamepata ufadhili kupitia European Union ama mfadhili yote mwingine, na wao wataweza kufikia zile kaunti zingine ambazo sisi hatuko, ijapokuwa tungependa sana kuwa kwenye hizo.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wagombea wa viti mbalimbali kupitia chama cha ANC kaunti ya Mombasa wakiongozwa na Afya Rama, mgombea wa kiti cha uwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa, amesema wako tayari kufanya kazi na kiongozi yoyote atakayechaguliwa kuwa gavana wa Mombasa.
Kile ningependa kwa watu wa Mombasa, elections zinakuja na tunataka ziwe elections za amani, na tunataka tuwe kitu kimoja, tushirikiane. Na mimi ningesema kama ANC sisi hatuna governor candidate. Kwa hivyo governor ambaye atatutafuta tutafanya kazi na yeye.
Charles Bwire, mgombea wa useneta, naye ameomba wakazi wa Mombasa kuchagua viongozi wenye sera za kuwasaidia na wala sio wenye wanataka kujinufaisha binafsi.
Nataka tu kuongea kwa amani peke yake. Kwa hivyo mimi nataka niongeze kaunti ambao iko na amani. Kitu naweza sema tu ni kwamba saa hii uchaguzi unaelekea, na vile uchaguzi unaelekea, mimi ningeomba watu wawe na amani, tusiwe na fujo kama ile ambayo inatokea ile zingine. Tunataka tuwe na uchaguzi wa amani ambao una fujo, na watu wachague watu ambao wanajua watawasaidia, si kupiki tu mtu from nowhere ambao mnapiki watu alafu wanaenda wanakaa huko vile wamekaa miaka yote, mjui ni mko na mtu ama hamuna mtu, alafu at the end mtajikuta tena wamerudi wanataka. Kwa hiyo mimi kitu naweza tu kuambia ni kwamba mimi naomba tu amani, tufanye uchaguzi wa amani, tusifanye uchaguzi wa fujo.
Nikiripotia Inclusive TV, mimi ni Roger Souma, kaunti ya Mombasa.